Zipo kanuni za kiroho na kanuni za kimaisha ya kawaida za mwilini. Kanuni za kiroho na zenyewe uwe unazitaka uzitaki, zina operate, zinafanya kazi. Na Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kanuni za kiroho, sema ehe. Kuna wakati niliongea kidogo hapa kanisani, ziko namna hii. Kanuni za kiroho haziwezi zikafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwilini, isipokuwa lazima kuwepo na maridhiano ya wenye mwili kuruhusu zile kanuni zioperate, zifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Hizo ni kanuni. Lakini kanuni za kiroho zinasema hivi: viumbe vya kiroho, viumbe vya kiroho kwenye kanuni za kiroho haviruhusiwi kuja duniani na kufanya kazi kama vilivyo katika roho, kwa sababu ulimwengu wetu huu unatawaliwa kikanuni za kimwili. Kwa kanuni za kimwili haziruhusu vitu vya viumbe vya roho kuja na kufanya kazi, isipokuwa vibadilishiwe kanuni au vibebwe na wenye mwili, ndio wanaweza wakafanya kazi. Sasa Mungu nilisema na sifa zifuatazo. Number 1, ni mtakatifu, si ndio? Sifa ya pili ni mwaminifu. Sifa ya tatu ni mkweli. Sifa ya nne ni mwenye haki. Kwa sifa Mungu alizo nazo za kweli, haki, uaminifu na nini? Na utakatifu. Kanuni za kiroho zinambana kwa uaminifu wake na kwa haki. Hawezi kuja duniani kufanya kazi pasipo kukubaliana na kanuni za mwilini, kwa kuwa yeye ni roho. John 4:24. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hata ukikaa hapa kanisani, hata ukienda wapi, yeye ni roho, na anapotaka kufanya kazi zake duniani lazima apate fursa kikanuni. Yaani unaweza ukamzuia Mungu asifanye kazi. Mcheke mwenzako mwambie kuna mengi umemzuia Mungu. Kuna vitu vingi tunaweza tukamzuia asifanye kazi zake kwa sababu ya nafasi na kanuni za kiroho. Ndio maana akasema kwenye Ufunuo, akasema hivi, ninasimama mlangoni. Ni mlango gani? Hapo nikupe revelation. Ni mlango gani amesimama? Anasema tazama, nasimama mlangoni, ninabisha. Anasema mtu. Kwa nini anasema mtu? Anaongea habari ya nafasi na kibali ambacho mwanadamu anacho. Sasa kama mtu akisikia sauti yangu, akisikia na kufungua mlango, nitaingia kwake, na nikiingia nitaanza ushirika, nitakula naye. Mungu anakula ugali? Yesu ni roho, anakula nini? Yesu siku moja wakati anahubiri, wanafunzi wake wakatengeneza chakula. Akamwambia, baba mzee, twende tukale, bosi tukale. Akawaambia, chakula changu ndio hiki, kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa Mungu kuna mambo anashiriki, mengine hashiriki. Usipoelewa kanuni hizi, unaweza ukadhania Mungu anaweza Piga ugali ile tule, wale waliokuwa wanapiga msosi akina Ibrahimu wakawakaribisha wakawachinjia wakala, wale walikuwa malaika ambao walikuwa na uwezo, walikuwa wana operate katika tunahitaji hadhi mbili. Kulikuwa na malaika wana uwezo wa kuoperate, wa kufanya kazi katika hadhi mbili. Hadhi ya kwanza kama wanadamu na hadhi ya pili kama malaika. Wale walikuwa na uwezo wa kubadilika na kuingia kwenye ulimwengu wa mwili wakaishi kama wanadamu, na wale ndio wale walikuwa wanatembelea watu walioenda kwa Lutu wakawapiga wale majamaa upofu, walikuwa ni malaika. Kulikuwa na malaika wa kundi la namna hiyo. Lakini naomba nirudi kwenye hoja huko, achana nako kwanza. Anasema nasimama mlangoni ninabisha, mtu akiisikia sauti. Anachozungumza sio sauti, sio sikio hili la nje, ni sikio ya mwili na roho, ni nafsi. Akiruhusu nafsi yake ikasikia kutoka kwa Bwana, kwenye nafsi ndipo penye communication center, ndio kwenye mawasiliano na Mungu. Kama mtu atafungua moyo, ataruhusu nafsi yake ipokee vitu vya kiroho, ndipo inapobadilika na kuanza ushirika na Mungu. Kanuni hizi zinamzuia asije duniani kama Mungu katika ukuu wa kiroho kuingilia kati maisha yetu. Kwa nini? Yeye ni roho. Na Mungu kwa uaminifu wake, hata shetani anaelewa. Kwa kuwa ni mwenye haki, hata shetani anaelewa kwamba Mungu ni Mungu asiyekiuka kanuni za kibinadamu wala za kiroho, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anachosema ndicho anachokifanya, na alivyo ndivyo atakavyokuwa. Nataka nikwambie wale wazembe wazembe mnaojifanya kwamba eti viwango vya kiutakatifu vinaweza vikapunguzwa ili Watanzania twende wengi mbinguni, imekula kweli. Mcheke mwenzako mwambie viwango vya utakatifu havijapunguzwa. Mwambie uwe una pesa havijapunguzwa, uwe ni tajiri havijapunguzwa, uwe umekula havijapunguzwa, uwe una changamoto za kimaisha, viwango vya utakatifu viko pale pale. Haleluya. Naenda taratibu. Hata kanuni za kiroho zinasema hivi, Mungu haingilii mambo ya wanadamu asipopata nafasi kutoka kwa wanadamu.